Bwana Yesu asifiwe kwa ndugu zetu wa Kristo. Nafikiria hii katika ile mpangilio wetu wa press conferences tumekuwa tukifanya Jumatatu. Uwezekano ni hii ndio ya Jumatatu ya mwisho. Ile Jumatatu inayokuja tukiwa na press conferences labda tutakuwa tuna respond kwa mambo ya uchaguzi na sio kama hizi ambazo ni kiungo cha kampeni yetu. Mwanzo, kwa niaba yangu, kwa niaba ya timu yetu ya Mombasa ya Kenya Kwanza na UDA, ni furaha kubwa sana kwa heshima kumkaribisha ndugu yetu Mike Mbuvi Sonko kama mmoja wetu na kama mshirika wetu as a partner, na yeye ni mmoja wale sasa tumeingia pamoja kufanya coalition ya mageuzi katika hizi siku chache zilizobakia. Mike ataongoza campaign katika hichi kipindi cha mwisho baina ya leo hadi Jumamosi, na nyingine itakuwa Nairobi moja ama mbili. Kwa hivyo sisi ni shukrani kubwa sana kwa maneno mazuri na imani amekuwa nayo kwetu kwa kuniunga mimi binafsi na dadangu Selina Maitha mkono ili kutushindikiza tuweze kukipata hichi kiti cha ugavana. Mimi niko na imani kubwa sana kwa kuingia Mike Sonko na kushirikiana na sisi kama ndugu yetu na mshirika mwenzetu. Mimi niko na imani kwamba hichi kiti cha ugavana tarehe 9 mwezi wa 8, kwa mapenzi ya Mungu na mapenzi ya raia wa Mombasa, tutaweza kuibuka washindi wiki ijayo ya inshallah. Kwa hivyo na nyote mnajua ushawishi wa Mike Sonko, ni rafiki yangu kuanzia tuwe Senate. Nilimwambia juzi alipotangaza kuingia katika huu mchuano, wengine wetu kisiasa tukenda tukaanza kumrambaramba. Nani akanipigia simu akaniambia wewe pia, nikamwambia basi. Na mwingine alionipigia simu ni Deputy President, akaniambia Sonko ni rafiki yetu, wewe hapana, wachana mambo ya Sonko. Sonko alisimama na mimi wakati wangu wa shida na dhiki. Kama Sonko anataka kiti cha Mombasa, tupambane naye kisiasa. Hakuna mambo ya kumkashifu, hakuna mambo ya kumdhulumu, hakuna mambo ya sijui wale wanabuni hili na lile, hakuna mambo ya haya, haiwezekani. Deputy President akaniambia Sonko ni rafiki yetu wakati tuko na maafa na tuko na dhiki, wakati yako na dhiki yake, na amesema na yeye pia anataka azma kama wengine. Sisi tuanze kusema kwamba sisi hatuko na Sonko na tunamzushia mambo hapa na pale. Na sisi kwa heshima kubwa hii team, hawa ni macandidates wetu wa MCA na macandidates wengine wa vyeo vingine. Sote tumeshukuru sana kwa kuja kwako na kujiunga na sisi na William Ruto kama kinara wetu. Mimi leo kwa vile tumekuwa wengi, mimi nitazungumzia masuala mawili ama matatu, alafu nimkaribishe Mike Sonko, alafu tutamkaribisha Mohamed Ali, alafu tutaendelea namna hiyo. La kwanza, niliona Raila ameweka billboard ya kusema nitawaregeshea poti yenu. Sisi tunamwambia wewe hutokuwa wa kuregesha ile poti, tutaregesha sisi wenyewe. Wewe umeshirikiana na wezi, watu waliohujumu uchumi wa Mombasa kwa muda wote huu. Wewe ulikuwa ukiita Uhuru ndugu yako, ukajua yale yanayoendelea ndani ya Mombasa, ukajua vile ilihujumu uchumi wetu ndani ya Mombasa, ukajua vile watu wetu wanaishi vibaya na vile Mombasa imekuwa ghost town. Hukujua hilo jambo mpaka sisi na Kenya Kwanza tukalifanya ni swala la kisiasa na kwamba ni katika moja wa mwongozo wetu ama sera zetu. Sasa wewe na yule project wa hapa Mombasa mnajaribu kwa pamoja kutuambia mtaregesha poti. Kile kitu peke yake sisi watu wa Mombasa twaregesha ni twakuregesha wewe na hiyo project nyingine nyumbani. Hakuna kitu kingine sisi tunaregesha. Kwa hivyo sisi tunawaambia watu wa Mombasa, wakazi wa Pwani, mulimsikia Rais Uhuru Kenyatta wiki iliyopita akiongelea masala ya port. Hana azma kamwe kuregesha hii port, na yeye ndio mwenyekiti, yeye ndio sponsor, yeye ndio master, yeye ndio atakayekuwa anaendesha hii serikali ya vikaragosi. Kwa hivyo tunawaomba kwa moyo mkunjufu kwamba msiuziwe uongo, msiuziwe shere, ili tuweze kuikomboa poti yetu na turudishe uchumi wetu ndani ya Mombasa. La pili, nataka kuangazia kwamba tumekuja huu Tutakuwa na uchaguzi wiki ijayo. Mimi mwanzo nataka kuambia wapigaji kura wetu, wale wanaunga mkono sisi, mwende mtupigie kura. Sisi hatutaki mupige mtu. Sisi tunataka mweke utulivu na usalama. Sisi tunataka kuongoza hii nchi, tunataka kuongoza Wakenya ambao wako katika hali nzuri ya kiusalama. Wale wengine ndio wanataka kuleta kudhoofika kwa hali zetu za usalama. Kwa hivyo nawaomba kwa roho moja kwamba sisi twende tupige kura, alafu mtuachie yale mengine, yale ya ulinzi wa kura, yale mtuachie sisi. Hawa jamaa hapa wametuibia bandari yetu. Yule jamaa Katerina ameiba uhai wetu, ameiba rasilimali yetu. Yeye na ndugu yake wamejinufaisha kibinafsi kama familia. Hatutowawacha waibe kura zetu wakati huu. Safari hii sisi tutapambana nao, na tunaomba IEBC wasitishwe. Tunaiomba idara ya polisi watoe usalama kwa usawa, na tunaomba Wakenya wajitokeze kwa wingi. Watu wa Mombasa, Sonko huyu hapa, mimi huyu hapa, Selina Maitha aliyotoka katika kampi ya Suleiman Shahbal, ndio tukaita Mageuzi Coalition, kwamba ile azma lazima iweko. Don't despair, don't develop apathy. Nenda upige kura uwaongoe hawa madhalimu. La mwisho ni kama ni tulivyoangazia wiki iliyopita kwamba tutakuwa na rali ya Tononoka, sio? Hiyo rali tumeipeleka tarehe 4. Tumewaachia kiwanja cha Tononoka tarehe 5 wakauze TB Mtialala. Sisi tarehe 4 tutakitakasa kile kiwanja, hatutochezesha mpira, tutachezesha sera. Tutaambia yale tutawafanyia. Tutakuwa na timu yote ya Kenya Kwanza, tutakuwa na timu yetu ya Mombasa tukiwemo wagombea tofauti tofauti. Mike Sonko atakuwa hapo, ndugu yetu William Ruto atakuwa hapo, Musalia Mudavadi atakuwa hapo, Aisha Jumwa atakuwa hapo, Mohamed Ali atakuwa hapo, Kenya Wetangula atakuwa hapo, Rigathi Gachagua atakuwa hapo. Kwa hivyo sisi tutakuwa tumetimia. Muje musikize ile closing statement of the winning team ambayo ndio sisi. Na katika swala hapa nimesikia na tumearifiwa kwamba wafanyikazi wa kaunti hawajalipwa sasa takriban miezi 3. Mimi nawapataka kuhakikishia wafanyikazi wa kaunti, kama vile William Ruto amewaambia tutaregesha poti tarehe 10, hata mimi kitu cha kwanza nitafanya ni kulipa mishahara, na baada hapo tutahakikisha mishahara yenu yamekuja kwa wakati. Mishahara tutawapatia, nitasimamisha malipo mengine yote, nitasimamisha kandarasi zote, ili mwanzo tuangazie human resource incentive ambayo wale hawako pale kujitolea kwa mambo tu ya kujitolea, wako pale kulisha familia zao. Haiwezekani wale wachache wale na wengi wetu wawe wamekaa kwa njaa. Na kuna macontractor ambao pia wamefanyiwa dhulma karibu 8 billion and of unpaid bills. Sisi pia tutahakikisha katika miezi ya kwanza ni 6 tutakagua zile bill, tutawalipa wale ambao wametoa huduma kwa county. Sisi si wevi, sisi hatuna azma ya kuwadhulumu, ili turegeshe hali zenu za maisha, muweze mulipe deni zenu na muendelee kufanya biashara zenu. Na wale ambao walidhulumika kwa masala ya nyumba, kuna wafanyi biashara wengi sana waliambiwa watoe nyumba ili wapatiwe approval. Mimi nitaunda jopo, kila ambaye ako na shtaka lake atakuja kutuambia ile flat alitoa wapi, na yule ambaye ameandikishwa hiyo flat atatuambia alilipia vipi na wapi. If he cannot demonstrate a financial money trail and transaction that there was a sale agreement, a willing buyer, a willing seller and an incentive, a consideration, wale watabidi bila ya shaka watabidi waregeshe, na tutatenda haki kwa kila mtu ambaye amepoteza mali yake wakati wa uongozi huu mbaya wa kidhalimu. Na mwisho, tumepata fununu kwamba kuna pesa nyingi sana zinalipiwa wale makontrakta ambao ni ndugu na marafiki. Wanaanza kujilipa kwa ajili ya uchaguzi. Pesa zinatolewa katika account za county. Na waambia wale watu wanafanya kazi katika county finance department, nyinyi mko na familia, nyinyi pia mko na maisha. Wasiwache hawa watu wawapeleke nyumbani alafu wawapeleke jela. Give me an opportunity to be fair to you. Give me an opportunity nisikudhulumu. Nipe opportunity nisiwe na haja ya mimi kukuchukulia hatua za kiaina yoyote. Tafadhali make it easy for us. Make it easy for our government.
Please do not partake to any illegality katika hizi siku chache zilizobakia. Na yako haya mashamba yetu ambayo tumeyapoteza, haya mashamba ambapo watu wametolewa katika ardhi hizo, watu walikuwa wakakaa katika hayo mitaa, pia hayo tutahakikisha yamerudi katika mkono wa serikali ya kaunti ili iweze kuhudumikia watu wa kaunti. Baada ya hayo sasa nitamwalika ndugu yetu mshirika mwenzetu ambaye naye pia alikuwa amekuja kutafuta ugavana, lakini amesema si muhimu sana kwamba Sonko pekee ndio awe governor, na sisi ameshirikiana na sisi kuunga huu muungano coalition yetu ya mageuzi. Na hata nimemtuma Selina akamwambie Suleiman Shahbal to grow some balls and come here too.
Thank you, Governor.